Kwa majina ni Salim Omar Dima, ambao tuko katika Nasrul Islam Organization ambayo CEO wetu, mwanzilishi wetu ni Ustadh Habshi Said kutoka Jamhuri Location, Kinakomba Ward, Tana River County. Tumeanzisha jambo hili akilisimamia yeye, huu ni mwaka wa 10, na mwaka huu Mungu alibariki akaweza kununua bajaji ambayo ni 124,000 kuweza kumpatia mshindi wa Qur'ani, ambaye ni mshindi ni huyu kijana ambaye yuko hapa mbele yetu, Abdulkadir Bocha, ndiye aliondoka na bajaji hii. Tana River tuko na makabila 43. Mungu akalibariki kabila la wafugaji likaondoka na chombo kama hichi kwa raha zote.
Takbir.
Tuna furaha vile vile, tunamshukuru waziri wetu wa education Mr. Abbas, tunamshukuru County Commissioner wetu wa Tana River, tunamshukuru Madam Salma, Program Chief ambaye amekuja hapa naye akashiriki. Tunashukuru Supreme Council, CIPK, maimamu, tunashukuru akina mama zetu na wazee wote kuweza kusacrifice leo hii Qur'ani imeweza kupewa zawadi ya bajaji ya 124,000. Vijana tuliokuwa nao katika mashindano approximate kama 140, 140, 150, ukiinclude wasichana kama 60 na wavulana ndio walobaki wakashika hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hali hii tukiwaweka vijana katika kuibeba Qur'ani, Qur'ani itawabeba, Qur'ani itawalinda. Watoto wetu lazima walelewe katika misingi ya dini yao. Duniani mweke mtoto ndani ya Qur'ani, usimweke mtoto katika ulimwengu wa ulimwengu kumsomesha dunia peke yake. Msomeshe Mungu akiwa baharini, Mungu akiwa kwa ndege, Mungu akiwa ameoa, Mungu akiwa kaburini, Mungu. Na kuwaweka watoto katika system ya Mungu, ndio watakuwa wakimjua Mungu hata kama wazazi watatangulia akhira.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo hii huu kijana Allah amempatia ushindi kwa sababu ya bidii ya Sheikh wake ambaye ni Mwalimu Isaka. Kwa hivyo tunawapongeza hao walimu wetu, na cha msingi inshallah tutazidi kufanya bidii ili tuwafaidishe Qur'an watoto wengi inshallah.
Ni mwanafunzi wangu wa madarasa Darur Rahma hapa Hola Kasarani, na kijana mashallah, kijana mwenye bidii, amehifadhi Qur'ani na hata sasa hii anatusalisha pale msikitini. Tunashukuru kwa bidii yake imeonekana, inshallah tunatarajia wengine pia muone waongeze bidii zaidi inshallah. Amen.